Wanamgambo wa HEZBOLLAH nchini Lebanon wamesema siku ya leo Ijumaa kuwa wanaelekea katika awamu mpya na ya kuzidisha vita dhidi ya Israel, huku Iran ikisema roho ya upinzani itaimarishwa baada ya kuuawa kwa kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar. HEZBOLLAH imesema italipa kisasi. Imeeleza kwamba italipa kisasi juu ya kifo hichi cha Sinwar, lakini pia cha kiongozi wao maarufu aliyeuawa Bwana Hassan Nasrallah. Sinwar ambaye alikuwa mpangaji mkuu wa shambulio la Oktoba 7 mwaka 2023 ambalo lilianzisha vita vya Gaza aliuawa wakati wa operesheni ya wanajeshi wa Israel katika eneo la Wapalestina siku ya Jumatano, likiwa ni tukio muhimu katika mzozo huo wa mwaka mzima kwa upande wa Israel. Viongozi wa nchi za Magharibi wamesema kifo chake kilitoa fursa kwa mzozo huo kumalizika, lakini waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema vita hivyo vitaendelea hadi mateka waliotekwa na wanamgambo wa Hamas warejeshwe. Leo tumepata matokeo, leo uovu umepata pigo, lakini kazi yetu bado haijakamilika, Netanyahu alisema katika taarifa ya video iliyorekodiwa baada ya kifo cha Sinwar kutangazwa na kuthibitishwa Alhamisi. Kwa familia pendwa za mateka, ninasema huu ni wakati muhimu katika vita. Tutaendelea kwa nguvu zote hadi wapendwa wetu wote, wapendwa wetu wawe nyumbani. Sinwar ambaye alitajwa kama kiongozi mkuu wa Hamas kufuatia mauaji ya mkuu wa kisiasa Ismail Haniyeh mjini Teheran mwezi Julai mwaka huu, aliaminika kuwa alikuwa amejificha kwenye mahandaki ambayo Hamas imejenga chini ya Gaza katika kipindi cha miongo miwili iliyopita. Hata hivyo, aliuawa wakati wa makabiliano ya bunduki kusini mwa Gaza siku ya Jumatano na wanajeshi wa Israel ambao awali hawakujua kuwa wamemkamata adui nambari moja wa nchi yao, maafisa hao wa Israel walisema. Hata hivyo, wengi walitaka kufahamu huyu Yahya Sinwar ni kiongozi ambaye alikuwa ni wa namna gani. Baada ya kutangazwa kwa kifo cha Bwana Sinwar, hata jeshi la Israel lilikuwa haliamini juu ya kifo hicho na walifanya uchunguzi wa kina sana hadi kuja kuamini kwamba ni Sinwar. Sinwar ambaye ana nywele nyeupe ametoweka mwanzoni mwa vita vilivyosababishwa na shambulio hilo ambapo takribani watu 1200 waliuawa na wengine 251 walichukuliwa mateka. Ndiye Sinwar ambaye ni kamanda na ni mtu ambaye alikuwa akitegemewa na Hamas pamoja na makundi mengine. Yahya Sinwar ndiye kamanda na ni mtu aliyekufa, msemaji wa jeshi la ulinzi la Israel IDF alitangaza Daniel Hagari mara baada ya shambulio la Israel. Shambulio hili la kuchukiza lilimuua Yahya Sinwar na mkuu wa IDF Herzi Halevi alisema, kwa hiyo yeye na wote walio chini yake ni watu ambao ni wafu wanaotembea, akimaanisha kwamba wakati wowote wataweza kuwatafuta. Hao ni pamoja na Mohammed Deif, kiongozi wa tawi la kijeshi la Hamas, brigedi ya Izzuddin al-Qassam ambayo IDF ilisema aliuawa katika shambulio la anga huko Gaza mnamo mwezi Julai. Lakini Hal Lovat, mshirika mkuu wa sera katika Baraza la Uropa la Mahusiano ya Kigeni ECFR, anaamini Deif ndiye aliyehusika na upangaji wa shambulio la Oktoba 7 kwa sababu ilikuwa ni operesheni ya jeshi, lakini kwamba Sinwar alikuwa sehemu ya kundi ambalo lilipanga na kuishawishi. Juu ya kifo cha Yahya Sinwar, HEZBOLLAH imeapa kwamba itazidisha vita na Israel baada ya kiongozi huyo wa Hamas kuuawa, na wamesema wamejipanga kwa kila namna juu ya kupambana na IDF. Hata hivyo, inasemekana kwamba HEZBOLLAH inapata msaada mkubwa kutoka nchini Iran na hata Hamas pia walikuwa wakifanya mashambulizi kutokana na msaada waliokuwa wakipata kutoka nchini Iran, na ndiyo sababu ya wao kuendelea na mashambulizi katika maeneo mbalimbali ya Israel. Mtazamaji, na unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.